Elimika kibabe, burudika kibabe, pesa talk talk zeka kibabe. Elimika kibabe, burudika kibabe, pesa talk talk zeka kibabe.
Yes. Let's go. PesaTalks, yo. Kijana be smart.
What's poppin'? Mimi naitwa Fredrick Mulla, King Tai. Kwa wale ambao wananijua, you know my name. Kwa wasionijua, nishajitambulisha. Kitu kizuri niko kwenye PesaTalks na BC Tone. Mimi ni Mulla na hii ni pesa. So ni pesa ikiwa kwenye PesaTalks. Yeah, okay. Ukituona we sema nice, tulikotoka was never nice. Squeezy thamani na panda, siku zikiganda, si bado twa overprice. I see some changes nikijicheki, naona makenge wanavyofeki, naona bana vipaji ni vinchakalika, mwanangu kudada deki, maisha tapanda upende usipende, chukua spana ukaminye, Bebana nini ukakaze pia, chaguo tupende au tuchukie. So nakosea sana ndo maana nasali pia najifunza, nisipokuelewa lazima maswali niulize, nikishajua ili nikaumize. Sema nai, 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 sema nai. Yeah, sema nai, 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 sema nai.
Sema na, sema na, sema na. Yeah. Yeah. Sema na, hey. Yeah. Yeah.
Yeah, sema nai, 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 sema nai.
Sema na, sema na, sema na. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Ladies and gentlemen, anaitwa Fredrick Mulla. Umepata nafasi ya kuenjoy. Hii ngoma inaitwaje mzee wangu?
Hii ni Morobaz season 2.
Moro Baz, au sio? Inapatikana kwenye album ya
Hii inapatikana YouTube kwenye series ya Morobaz.
YouTube, si ndio?
Yeah.
PesaTalks inakukutanisha na mtu mzima Fredrick Mulla, lakini inakukutanisha pia na vipaji mbalimbali kutoka mtaani, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Unapata elimu ya fedha, lakini vile vile unapata madini tofauti na burudani inahusika.
Yep.
Nyuma yangu pale kuna set moja kali ambayo unaitizama. Upande wangu wa kushoto kuna vitabu pale, watu wanapata maarifa bana, lakini vile vile unaona set pia ya production. Hivyo ndivyo ambavyo wasanii wanatengeneza ngoma zao kipande hicho hapo. Upande wangu hapa tena mwingine tuko na BC Tone. Ladies and gentlemen, give it out to BC Tone one more time. Moro Jazz imehusishwa hapa na hivi ndivyo ambavyo tunafanya.
Yeah.
So my brother, welcome to the show.
Asante sana.
Yes, sasa kinyamwezi kabisa kama jinsi ambavyo tumeanza burudani ya kwanza inatuletea wataalamu wetu la leo bana, ni siku ambayo tutakwenda kujua namna ya kutumia mitandao ya kijamii kuvutia uwezeshaji kwenye kazi ya sanaa, na moja kwa moja niko na mwelimishaji wa fedha na biashara, lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu. My brother atakuja kutambulisha kwa majina yake, lakini vile vile niko na mtaalamu wa masoko au vipi? Hapa tunazungumzia digital marketing, inabidi tufahamu masuala ya kimitandao zaidi. So ladies and gentlemen, BC Tone anatuletea wataalamu wetu, alafu tunaenda kuvunga hapa na mtu mzima Fredrick Mulla. Karibu sana my brother.
Asante.
Yeah. Yes, kama nilivyokuambia kwenye shelf letu hapa kuna vitabu mbalimbali ambavyo watu wanazidi kujipatia maarifa ya mambo kadha wa kadha, na kama ni kijana wa kijanja inabidi uweze kujisomea vitabu, si ndio? Sasa hapa nimekutana na my brother anaitwa Victor Mwambene. Ehe, atani correct jina lake kama nitakuwa nimekosea, lakini kiko kitabu cha kwanza kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, lakini vile vile kuna kanuni 20 za fedha. Hii ni misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi kabisa, si ndio bana eh? My brother, karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni mtaalamu wa masoko, digital marketing kutoka Swahili Digital for 17 years, umeniambia uko kwenye game. Karibu sana bana.
Asante sana.
Kwa majina unakuita nani?
Kwa jina naitwa Gillsant Mlaseko.
Yeah.
Kwenye social media anajulikana kama Gillsaint. Yes, ni digital marketer ama mtaalamu wa masoko mtandaoni.
Na mengi sana kuweza kushare na wewe ili tuweze kufahamu mengi. Labda kipaza kingesogea kwa my brother pale.
Ni jambo la busara sana mtu kuwa na mtaji, eh?
Ndio.
Lakini inawezekana mtu akawa anajiuliza mtaji ni nini?
Ndio. Asante sana, swali zuri sana. Ni muhimu kujua maana ya mtaji kwa sababu wakati mwingine usipojua unachokitafuta unaweza ukatafuta kitu ambacho tayari unacho.
Yeah.
Kwa sababu watu wengine wanatafuta mtaji kwa muda mrefu, mkute mtaji tayari anao, kwa sababu hajui mtaji maana yake nini.
Okay.
Sasa mtaji ni kitu chochote unachoweza kukitumia kuanzisha biashara au kukuza biashara. Kwa si lazima uwe mtaji fedha moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kavitumia kuanza biashara au kukuza biashara. Kwa hiyo fedha ni moja kati ya mitaji muhimu katika kuanza au kukuza biashara. Lakini wapo watu ambao wamefanikiwa kuanza biashara bila kutumia mtaji pesa, na wapo ambao wamefanikiwa kuanza biashara kwa kutumia mtaji kidogo, mtaji fedha kidogo sana, kwa sababu walikuwa na aina nyingine za mtaji.
Okay.
Kwa hiyo mtaji ni kitu chochote unachoweza kukitumia kuanzisha au kukuza biashara. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mtaji wa watu, unaweza ukatumia watu kuanza biashara. Kuna watu walikuwa wana wazo la biashara tu kwa sababu walikuwa wana watu, watu waliwapa mzigo kwa sababu waliamini katika mawazo yao. Waliwasupply mzigo, wakawa wanauza, wakishauza wanampelekea yule supplier wake ile pesa yake, wao wanabaki na pesa. Mwisho wakaweza kujenga mtaji. Kwa hiyo kuna huo mtaji wa watu, wewe unaweza ukautumia. Kuna mtaji wa vitu pia. Kuna mtaji wa mali. Mtu anaweza akawa na viwanja vingi, unashindwa kuanzisha biashara, unaweza kuwa huna mtaji pesa lakini una mali za kutosha, una viwanja vingi. Inaweza kama ulirithi au ni vya kwako mwenyewe. Unaweza kuuza baadhi ya viwanja vyako au kiwanja ukapata mtaji pesa. Kwa hiyo mtaji ni kitu chochote unachoweza kutumia kuanzisha au kukuza biashara.
Kidogo mtu anaweza akajiuliza ni kwa namna gani unaweza ukawa hauna fedha lakini ukawa una mtaji.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu akajiuliza kwamba mimi na imani mtaji lazima uwe na pesa, lakini unaweza ukawa kumbe una mtaji lakini pesa hauna.
Okay.
Hiyo imekaaje?
Yes, ni kweli. Yeah, kama nilivyoongea hapo awali, kuna mtaji wa watu, ukiachia kuwa na mtaji wa fedha. Una mtu, kwa mfano labda let's say unataka kuanzisha biashara ya nguo, si ndio? Wewe ni msanii, labda unataka kuanzisha biashara ya nguo. Unajuana na nani? Huo ni mtaji mkubwa sana. Kwa sababu ukiwa na watu sahihi watakusaidia hata kukuongoza, kwambia bwana, nguo nzuri ni hizi hapa. Kutokana na uzoefu tulionao, hizi nguo ndo zinatoka. Huo ni mtaji mkubwa sana. Kwa sababu unaweza ukawa una fedha nyingi lakini kama hauna watu au hauna mtaji maarifa, kwa sababu maarifa hayo ni mtaji au ujuzi, utapoteza mtaji mkubwa ulionao.
Yeah. Yeah.
Kwa mtaji si pesa peke yake. Kuna watu walianzisha biashara wakiwa na mtaji mkubwa sana, lakini kwa sababu ya kupungukiwa watu sahihi, inawezekana ni watu ambao umewaajiri pia, au nao ni watu wa muhimu sana.
Yeah.
Kuna mtu ameanza biashara na akiwa na mtaji mdogo sana, lakini kwa sababu alikuwa na mfanyakazi sahihi ameweza kupata mtaji mkubwa sana kwa baadaye, kwa sababu yule mfanyakazi alikuwa ni mtu sahihi, anajua mambo mengi. Kwa hiyo mtaji ni watu, unaweza usiwe pesa moja kwa moja. Ni kweli unahitaji pesa kuanzisha biashara, lakini pia si wakati mwingine si lazima ziwe ni pesa zako mwenyewe. Kuna watu ambao kwa sababu ya kuwa na mahusiano mazuri na watu wameweza kupewa pesa. Kwa hiyo shida inakuja kwamba watu wengi hatuna mahusiano mazuri na watu, hatuna jitihada za makusudi kujenga mtandao wa watu walioendelea. Yaani unakuta mtu yeye ndo kaendelea kuliko watu kwenye saiko yake, yani unakuta yeye ndo ameendelea kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo akihitaji mtaji wa kuanzia biashara hana namna ya kuupata, kwa sababu aina ya watu wanaomzunguka yeye ndo ameendelea.
Yeah.
Ndio maana kwenye aina ya watu tunaohitaji kwenye maisha yetu, tunahitaji watu ambao wamepiga hatua kuliko sisi.
Natamani kuzijua aina za mtaji, lakini kabla tujaruka kwenye hilo swali, nilikuwa nataka umrudishie mic my brother hapa atuambie kuhusiana na mtaji watu.
Ndio.
Unakuta msanii ana followers milioni 1 Instagram. Ana convert vipi wale kuwa pesa yake? Yeah.
Msanii ana watu wake milioni 1 kwenye social media. Kwa hiyo mostly mtu anaweza akasema mimi nasubiri tu show, kwa sababu mimi ni msanii, that's what I do, kwamba nasubiri tu show and nikikosa show ina maana sina hela. Wakati pia kuna njia nyingine nyingi za kuweza kufanya ili wewe msanii aweze kujiingizia pesa, including moja ambayo tunaijua zaidi ya yote kwamba nikiwa na content zangu maybe ninaweza nikazipush wapi, kwenye YouTube, kwenye streaming platforms zingine, Spotify, iTunes na kadhalika huko, si ndio? Msanii yule yule anaweza akaona no, why should I wait mpaka niweze nikatengeneza nyimbo ili niweze kuuza. Anaweza akatengeneza nguo, t-shirt zake mwenyewe. Tumeona kuna wasanii wana brand zao za nguo, piga pale logo yake na anauza. Yes, yeye ni msanii, ategemei mpaka mziki uweze kumlipa, anaweza akawa na nguo zake. Okay, kuna wasanii wengi chipukizi ambao wanataka kutoboa na wenyewe hawajui waanzie wapi. What if afungue course? Kwa mfano mimi nina course yangu, okay, inaitwa Pilau 2.0. Okay, yeah, mimi naitwa mpishi sasa hizi kwa sababu nakufundisha viungo muhimu Ambavyo unaweza ukavitumia ili uweze kutoboa mtandaoni.
Okay. Yeah. Yeah.
Okay, kwa hiyo anaweza akawa mwalimu pia akatengeneza course ya jinsi ya kuweza kufanya nini? Kutoboa, kusurvive kwenye soko zima la mziki. Ukitaka kuanza unafanya hivi, unafanya hivi, ufanya vile, watu wale wale waliomfollow wanaweza kawa ni wateja wake. Mara nyingi watu wengi tunafikiri paka niwe na followers milioni 1 ili niweze kutoboa, while mimi na theory moja kwamba unahitaji loyal followers 1,000 tu ili uweze kutoboa maisha.
Yeah. For real. Kwa kujazia kabla hatujaenda kwa my brother Victor, twende kwa msanii pale, maana yeye ndo haswa mlengwa kabisa, si ndio?
Yeah. Sawa.
Tulikuwa tunazungumza kidogo kuhusiana na masuala ya albums, si ndio?
Yeah.
Na uzuri tulijaribu kudiscuss pia kwamba msanii unaweza ukawa na kijiji chako fulani tu hivi ambacho unaweza ukawa unakiuzia product yako na ukajipigia mtonyo tu wa kutosha.
Kabisa.
Let's talk about it kidogo.
Kabisa kabisa.
Hii inawezekana vipi kama jinsi ambavyo brother amesema, unaweza ukawa na followers 1000 na wewe ni msanii, mtu akakuchukulia poa, lakini kumbe unaingiza mtonyo tu wa kutosha.
Inawezekana. Nakumbuka nilikupa mfano wa uzuri albamu yangu ya kwanza pia hata bro alinunua.
Yeah.
Nilimuuzia bwana, nilimtumia link ya Google Drive.
Oh? Eh bana, anoma sana.
Alinunua, sawa. Yeah, so mtu ambaye alini inspire kuuza album nilikwambia alikuwa anaitwa Mantic Buzz.
Yeah.
Mantic hayuko mainstream na watu wengi hawamfahamu, lakini amekuwa akiuza albums muda mrefu.
Yeah.
Zimemfanya mpaka akaanzisha biashara nyingine ya kuuza viwanja kupitia kuuza albums.
Okay.
So ukiangalia followers wangu mimi na Mantic, mimi niko na followers wengi sana kuliko Mantic, lakini miaka yote nilikuwa sijui kama naweza nikaconvert hicho kitu kuja kwenye pesa. So wakati nafanya album nilikuwa namshirikisha sana Mantic. Bwana, kuna album yangu naifanya. Akaniambia plan yako vipi? Naambia mimi nitaitoa tu kwenye streaming platforms. Akaniambia usifanye hivyo, uza album. Nikamwambia niuze album, watu watanunua kweli, unajua? Akaniambia wewe uza, watu hapo watakusupport. Unaona, uza. Tena aliniambia kabisa usiuze 10,000, uza hata shilingi 50,000 kwa kopi.
Yeah.
Nikasema sasa hivi it's too early for that, unajua?
Yeah.
Acha nifanye shilingi 10,000. So nilichokifanya, kuna vitu vingi ambavyo kaka zangu wameongea hapa.
Yeah.
Before nilifanya bila kujua kitu ninachokifanya kama ni sahihi.
Okay.
So kabla sijatoa album, nikatoa freestyle ya kupromote album nikiwauliza watu kwamba nyinyi kama kweli mnanipenda mimi, basi lazima msupport kitu ninachokifanya.
Yeah.
Na nikawatolea mahesabu kabisa.
Okay.
Ukinunua kopi fulani, mimi nitapata kiasi fulani. Sasa inafika pale wewe umeshika pesa, unafikiria kuinvest zaidi kwenye huo mziki, lakini kuna mwingine anakuambia sina kodi. Na yeye ameshiriki kwenye album, nitumie basi kama 300,000 au 200,000 hivi, unajua unafanyaje sasa?
Yeah.
Na yeye ameshiriki.
Okay. Yeah.
Unaona, basi sawa, chukua 200,000. Huyu naye anasema bwana mimi sijala bwana, hebu nitumie kama 20,000.
Yeah.
Sasa wote mnatoka katika ule mlengo kwamba lengo ni tupate pesa tuzidi kuinvest kwenye hichi kitu, baadaye sasa tutakuwa na hizo pesa za kuspend.
Yeah.
So ikawa hivyo, mwisho wa siku malengo hayakutimia kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tuna mlengo tofauti na hiyo product.
Au sio? Yeah.
Umeona?
Si ndio?
Yeah, so kuwa na team pia, kuwa na a right team, sio kuwa tu na team, team ya watu sahihi ambao mnaendana katika kitu mnachokifanya pia inasaidia sana.
Yeah. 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 Inasaidia sana.
Yeah.
Asante sana bana Frederick Mulla. Nyuma yangu hapa kuna jamaa nimeona anakuja kucheck vitabu. Yo bro, karibu kwa mbele hapa kidogo tupigie story mzee wangu. Umeenda moja kwa moja kwenye shelf la vitabu, si ndio? Ni kitabu gani hicho ambacho umechukua?
Hichi kitabu kinaitwa Rich Dad. Ni kitabu kizuri sana kwa sura ukiangalia, yeah.
Rich Dad, si ndio? Kwa nini umechagua kitabu cha Rich Dad na
Kwa sababu niko kiangalia kionekana naweza nikasoma nikapata vitu vizuri, madini mengi ya.
ukapata madini? Sasa tuko na mwandishi wa vitabu yule pale anaitwa Brother Victor Mwambene.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ungependa kumuuliza?
Jambo la kwanza ningeweza kuongea naye jambo fulani hivi, kwa sababu sisi ni vijana wengi ambao tunaishi katika nchi yetu hii, huwa hatupendi sana kusoma vitabu.
Yeah. Ndio.
Hatupendi sana yani. Sasa ambacho nataka unisaidie ni kwamba kijana anawezaje akapata utajiri kupitia kitabu.
Okay.
Umeelewa? Na kuna umuhimu gani wa kijana akishika kitabu akasoma atapata umuhimu gani? Nataka unisaidie katika hilo.
Umuhimu wa kusoma vitabu, lakini vile vile anajipatiaje mkwanja, si ndio eh?
Sawa sawa. Swali zuri sana.
Yeah.
Unajua pesa ni kama binadamu. Pesa ina upande unaoshikika na upande usioshikika. Upande binadamu, upande unaoshikika ndo kama umwili, eh? Na ana roho pia ambayo haishikiki. Na pesa pia ina upande unaoshikika na usioshikika. Ili uishike pesa katika upande unaoshikika, hiyo sarafu au noti, lazima uanze kuishika pesa katika upande usioshikika. Upande usioshikika wa pesa ni maarifa na imani sahihi, mtazamo sahihi. Sasa maarifa ya fedha utayapata vizuri zaidi kwenye vitabu. Wewe unaweza usipate nafasi ya kuonana na mfanyabiashara mkubwa Tanzania kwa sababu ya ratiba zake, lakini hawa wafanyabiashara wakubwa kama Mengi na wengine wamekuandikia kitabu, kwa unaonana nao kupitia vitabu. Kwa hiyo kuna nguvu katika kujua. Kitabu hicho ulichoshika cha Rich Dad Poor Dad ni kitabu ambacho mwandishi huyo Robert Kiyosaki amesema tunatengeneza pesa kwa tunachokijua na tunapoteza pesa kwa tusichokijua. Na pesa bila ufahamu wa pesa ni pesa itakayopotea muda si mrefu. Moja kati ya sababu ya kwa nini pesa wanapata watu, sio kwamba watu hawapati pesa, wanapata, lakini mwisho wa siku hajui zinakwenda wapi, ni kwa sababu hajaishika pesa kwanza kichwani. Kwa hiyo pesa inaanza kukamatwa kwanza kichwani kabla ya kukamatwa kwenye mkono. Kwa hiyo vitabu vitakusaidia kwanza kukujengea mtazamo sahihi kuhusu pesa. Kuna watu ambao hawaamini kwamba wameumbwa kufanikiwa. Ukisoma vitabu utakuja kugundua kuna watu wamefanikiwa walikuwa wametokea kwenye mazingira magumu kuliko uliyotokea wewe. Halikuwa hawana elimu kama ulionao. Kuna wengine wanasema mimi siwezi kufanikiwa bwana, sijasoma sana. Mimi sijatokea kwenye familia tajiri. Lakini ukisoma vitabu vitakujengea mtazamo chanya.
Kuna kitabu kimoja nimekiona hapa kinaitwa Master Your Thinking. Hichi kitakuwa kinanihusu. Eh bana, naomba maiki kidogo iende kwa mzee wangu pale. My brother, hebu nisaidie kumpatia maiki mzee wangu pale kidogo. Nadhani atakuwa na yeye ana machache ya kuweza kuchangia. Hii ndo maana halisi ya PesaTalks. Toboa kiburudani. Karibu mzee wangu.
Okay. Swali langu moja kwa kiongozi hapa. Mara nyingi mnaandaa semina za vijana juu ya mikopo na vijana wengi hawana ajira. Je, hawa vijana mnawasaidia vipi juu ya kupata mkopo? Manake hana ajira. Sasa namna kurudisha ile mkopo.
Na nadhani hilo ni swali kubwa sana kwamba mtu hana ajira, sasa anakopesheka vipi? Umeona eh? Yes, labda karibu kwa majibu.
Kwa hiyo ni kumsaidia mtu ambaye hana ajira anawezeje kupata mkopo na anawezeje kukopesheka pia na anawezeje kurudisha kwa sababu pia hana ajira, si ndio?
Yeah.
Swali zuri sana. Kwanza lazima tuelewe moja ya sifa ya watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanakopesheka.
Yeah.
Kwa ukiona kijana haukopesheki, kuna sifa umekosa kwenye maisha yako ya kufanikiwa. Kwa lazima uwe unakopesheka kwenye maisha yako. Sasa ili ukopesheke unatakiwa utengeneze vichocheo vya kukopesheka. Kwa mfano kama ni mtu ambaye huna ajira, namna bora zaidi ya kukopesheka, kuna namna nyingi. Unaweza ukapata mikopo kwenye taasisi rasmi za fedha, unaweza kuwa ni microfinance au benki. Sasa kwa kijana ambaye ana ajira inaweza ikawa kazi, lakini pia unaweza ukapata mikopo kutokana na aina ya watu wanaokuzunguka. Kwa sababu mkopo si lazima upate kwenye taasisi za fedha. Unaweza ukawa una watu sahihi, na kama hauna watu sahihi hiyo ndio changamoto. Kama kijana lazima una watu sahihi ambao wanaweza wakakuamini. Sasa na mtu ili akukopeshe lazima uwe na wazo la biashara au wazo la kitu ambacho unataka kwenda kufanya. Na kuna watu hawana mawazo, ndio maana hawawezi kukopesheka. Kuna watu wana mawazo sahihi lakini hawajui namna sahihi ya kuwasilisha mawazo yao. Kwa hiyo lazima uwe na wazo fulani na uwe unajua namna sahihi ya kuwasilisha hilo wazo, lakini pia uwe na watu pia. Uwe na watu ambao wanaweza kukudhamini. Kwa hiyo nadhani muhimu mtu kijana utengeneze network ya watu wa maana. Unaenda wapi? Maeneo unayoenda unakutana na nani? Hao watu ulionao ukiwa na jambo la maana wanaweza kukusupport. Lakini akiwa kijana lazima ujitambue una maono, kwa sababu watu hawasapoti watu, watu wanasapoti maono ya watu. Watu wanasapoti ndoto za watu, watu wanasapoti mawazo. Sasa kama kijana unakuta kijana ni mtupu, hana chochote, hana maono, hana direction, hajui anachokitafuta kwenye maisha. Mtu kama huyo ni ngumu sana kupata support. Yes.
Asante sana my brother Victor, na hivi ndivyo ambavyo tuna change mindset za vijana wenzetu mtaani, na mambo yanakuwa yanakaa vizuri pale ambapo unakutana na kitu kinaitwa PesaTalks. E bana, hiki kitabu kinaitwa Find Your Why. Ndio bana, hebu shika kitabu. Unapitiaga pitiaga vitabu mula kweli?
Hichi kitabu hichi,
Unasoma eh? Eh.
I don't know, Find Your Why ni kama Ikigai. Sijui kama ushasoma kitabu kinaitwa Ikigai.
Si ndio?
Yeah, so mi ni mpenzi wa vitabu na nilikwambia pia hiyo Atomic Habits ni moja kati ya kitabu ambacho nakipenda sana.
Ni mpenzi wa vitabu pia. Yeah.
Ni kitabu changu bora kabisa.
Si ndio?
So why yangu mimi nadhani kitu ambacho kinanisukuma sana ni Sipendi kukaa kwenye box. No, naamini kwamba naweza nikafanya vitu vingi sana.
Si ndio?
Yes.
Bana, nafurahi kusikia hivyo kutoka kwako. Labda hili swali labda tungezungusha kidogo tuje kwa my brother Victor hapo atuambie why yeye ameamua kuwa mwelimishaji wa
Yeah.
Okay.
fedha na biashara, lakini vile vile kwa nini umeamua kuwa mwandishi wa vitabu?
So mimi niliamua kuwa mwelimishaji wa elimu ya fedha na biashara kwa sababu hilo ndo kusudi langu. Unajua kwenye maisha ili uweze kufanikiwa lazima ujue umekuja kufanya nini duniani. Ndio vitabu kama Ikigai vinaeleza.
Yeah. Yeah.
Watu wengi, moja kati ya sababu ya kwa nini hawafanikiwi, watu wengi ni samaki walitakiwa kuwa majini, wamelazimisha kupanda miti kama nyani. Umeona, ndio maana unakuta mtu anapambana sana, anafanya kazi kwa bidii lakini haoni matokeo, kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe sehemu uliyotakiwa kuwepo katika wakati sahihi. Kwa hiyo mimi niliamua kuelimisha watu masuala ya fedha na biashara kwa sababu ndio kitu ambacho nimeona nina passion nacho.
Yeah.
Nimeona niwasaidie watu kwenye eneo hilo. Hilo ndo why yangu mimi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni hiyo, kuwasaidia watu kuwa na akili ya fedha pamoja na akili ya biashara.
Ah. Okay.
Yes.
Labda tungemaliza na brother hapa, yeye atuambie kwa nini aliamua kuwa mtaalam kwenye masuala ya elimu ya mitandaoni, si ndio eh?
Yeah.
Mm.
The same. Mimi pia I found my why kitambo. Yani nilijua wito wangu muda mrefu. Ukiachana tu kwamba kufundisha haya mambo ambayo au kufanya mambo ya digital marketing, yani kuna wito tu ulikuwa wa kufundisha. I like teaching. Yani mimi napenda tu kufundisha hata kama nikiambia bure, yani I can teach for free.
Oh.
Yani kitu ambacho I can do it, nimelala, naweza nikafanya ni wapi.
Ni wito.
Even kuja kwenye interview yenyewe nimekuja kufundisha. So Gilson njoo kwenye interview, fine, mimi nakuja.
Definitely. Yeah.
Sijui interview inahusu nini, nitajua tukishafika hapo.
Yeah.
So ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Then ikaja sasa part nyingine ya pili kwamba mimi ni mtu curious. Yani siwezi kuona tu kitu hivi afu nikakiacha tu hivyo hivyo.
Nilitamani kukuuliza hapo pia unazeeka vipi kibabe katika masuala ya mafao hayo labda au kuwekeza baadaye ili uweze yani unajua yani kutengeneza mazingira yako poa ya baadaye yani.
Yeah. Yeah. Ya baadaye. Hiyo ni kuwaonyesha tu vijana kwamba kama una uwezo wa kuwekeza sasa hivi, anza sasa hivi. Miaka 10 ijayo unaweza unaona ni mbali sana, lakini sio mbali.
Yeah. Yeah.
Ikifika na una kitu itakuwa ni noma sana, unajua. So yeah.
Kitu kama hicho. Labda tumalizie tu kwa brother Victor pale, naye atupe mtazamo wake kuhusiana na kijana kuweza kujiwekeza ili baadaye uzeeni isiwe shughuli, maana tumeona pia baadhi ya wasanii, tukiachia tu vijana wa mtaani, wasanii unakuta mwisho wa siku mtu anachangiwa, uzee umefika ama inafika time labda ameumwa ghafla, lakini mwisho wa siku kwenye benki hana mia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Okay, ni muhimu sana kuanza kujiwekeza. Unajua kuna misingi mingi sana ya mafanikio kwenye maisha, lakini msingi mkubwa sana ni kuweka akiba, saving. Na anasema tunza pesa sasa ikutunze baadaye.
Yeah.
Umeona eh? Ili usije ukawa ombaomba kwenye maisha. Kwa hiyo ni muhimu ukaanza kuweka tamaduni, utaratibu wa kuanza kuweka akiba kwa sasa itakusaidia sana. Kuna milionea mmoja kutoka Marekani anasema kama hauwezi ukatunza pesa, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Kwa hiyo chochote unachohitaji kufanikiwa kwenye maisha yako unatakiwa uanze kuweka akiba sasa. Na kwa kadri muda unavyozidi kwenda huko mbele, utakuwa na mahitaji mengi zaidi, utakuwa na watu wanaokutegemea. Umeanza leo kama kijana, pengine unaweza ukawa huna familia, lakini baadaye utakuwa na familia, utakuwa na magonjwa na kuandama. Kuanza kuweka sasa pesa itakusaidia kwenye mambo mengi zaidi. Na usitunze pesa, wekeza pesa. Kuna utofauti wa kutunza pesa na kuwekeza. Usiweke pesa sehemu ambako haiongezeki. Sehemu yote ulikoweka pesa kama haiongezeki ujue inapungua, kwa sababu kuna mambo mengi sana.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia brother, ni njia gani ambazo kijana anaweza kuzitumia ili kusave?
Naam. Kusave ni tabia, yani lazima iwe ni habit, na mara nyingi sisi hatuna. Yani watu tumezaliwa tu hatufundishwi hayo mambo shuleni, hatufundishwi nyumbani, hatuoni watu wanafanya hivyo vitu, na hata wakifanya labda wanafanya wenyewe kwa wenyewe kule. Hata sisi watoto hatujui kama mzee ana save, mzee asave.
Yeah.
Sisi tunakula tu, tukiamka nini, maisha yanaendelea. Wakati nchi zetu zinaendelea, yani toka mdogo hivi unapewa kipiggy bank, kaa hapo kibubu, anza kusave mchongo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inaingia akilini. Kwa hiyo naweza nasema kama ni mzazi anatizama, hiyo yenyewe ni one way. Kwanza tuanze kuwafundisha watu tokea huko wadogo, vijana wa mashuleni wapi, jinsi ya kusave zile pesa. Lakini let's say now umeshakuwa kijana, yes, Kusave ni swala muhimu, na kusave usianze kwa kufikiria kwamba kuweka hela nyingi sana. Anza kwanza kujizoesha. Inawezekana hata kama ikaa 10,000 tu, yani sio lazima iwe hela nyingi. Ya. Umepata milioni 1, save labda 20,000. Yani kianze kujengeka hicho kitabia, then baadaye unaweza ukaanza kuongeza amount as unavyozidi kuendelea.
Yeah, so hii ni PesaTalks, toboa kiburudani. Wakati tunakwenda kumaliza maliza bana, nilikuwa natamani kujua mbali na utaalamu huu ambao mko nao, ni vipaji gani ambavyo nyie mko navyo? Tuanze na brother hapa. Kipaji gani ambacho wewe uko nacho?
Mimi bwana na kipaji, najua kuimba.
Kweli?
Natania.
Unajua mtu akisema tu mimi najua kuimba, nyuzi zinaguswa pale.
I know, nikasikia watu wanaanza kugusa.
Yeah, ni kipaji gani ambacho unacho?
Hivi kutafuta hela ni kipaji? Eh? Yaani like ukilala ukiamka wewe unaanza tu kuhustle.
Yeah, kuna watu hawajui kutafuta pesa, eh?
Inawezekana ni kipaji. Yeah.
Inawezekana?
Yeah, maybe that.
Maybe. All right. So brother, labda kipaji gani ambacho unacho? Labda unaweza ukashare na sisi, sio mbaya.
Okay. Sawa sawa. Mimi bana vipaji.
Yeah.
Kipaji kikubwa ambacho mimi nimejaliwa ni uwezo wa kuwaelezea watu, kuwaelimisha watu. Ukiachia hiki kipaji, nina kipaji kizuri sana cha masuala ya filamu.
Oh. Yeah. Filamu.
Yes, yeah, nimeshatengeneza filamu zangu. Kwa hiyo lakini
Ni katika upande gani wa uandishi, kudirect ama?
yes, kwenye uandishi sana sana na kudirect.
Unaandika stories.
Yes, kwa sababu yes, naandika story. Japo nyuma nilishawahi kuigiza igiza huko wapi Kaole, lakini kubwa zaidi nimejigundua kwenye uandishi.
Yo, thank you very much for your time, my brothers, au sio bana, eh? Imekuwa wakati mzuri sana kushare knowledge na nyie. My brother Fredrick Mulla. Bana, hiki kipaza kinakuhusu mwishoni kabisa, si ndio? Haina noma. Hii hapa ndio inaitwa PesaTalks. Tunabadilisha mindset za vijana, vile ambavyo walikuwa wanafikiria kutengeneza mpunga, pesa, mtonyo, ankara. Hii yote ni kutokana na maarifa ya kujisomea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba una save pesa yako ambayo unakuwa unaipata kama msanii. Na imani watu wanapiga shows sana, lakini ifike mahali ujiwekee kipato chako fulani ambacho kitakuja kukusaidia. Ndipo unakutana na PesaTalks, tunazungumza masuala ya kifedha kwa lugha nyepesi kabisa. Huyo hapa anaitwa Fredrick Mulla, anakwenda kutufungia kipindi chetu bana kwa baadhi ya buzz ambazo yuko nazo. So tuko na BC Tone na wanatugusia tena ladha nyingine ya mwisho, au sio? Yes, hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya, ladies and gentlemen. Hey, huyu hapa anaitwa Fredrick Mulla na anatufungia kama hivi yani.
Yeah. Si nyinyi sio COVID, na hii ni kwa wote wana wish to compete. Ukimtoa chini mimi ndo chuma ndani ya concrete.
Yeah.
Nipo kwenye mission bado sija complete. Asante baba for this time na perform fit. Wanangu wote mi na perform fit. Keep distance so keep choge na perform fit. Form ni gani? Form ni gani? Na kutoka kuna buzwagi shingoni vidani. Kila nikidrop bars madini na offload. Makini hatua kila siku tupo vitani. Form ni gani? Form ni gani? Mula squeeze umechange, yeah, I'm making some money. Hata thamani imepanda sio kama zamani. Siku.
PesaTalk, toboa kiburudani.